Tunawashukuru kwa maombi yao, kwa kujitoa kwao tangu tumeanza ligi mpaka leo, mpaka kesho tunapohitimisha mechi yetu ya mwisho. Wamekuwa sehemu kubwa sana na chachu ya mafanikio ya Namungo kwa namna moja ama nyingine. Wapo waliojitoa kwa hali na mali, wapo waliokuwa wakituombea, tulipofanya vibaya walitutia moyo, tulipofanya vibaya walitusema tulipokosea, lengo lao likiwa ni wakiwa na lengo la kujenga. Kwa hiyo kwa namna ya pekee tunawashukuru sana mashabiki zetu, si tu wa Ruangwa na Lindi, lakini popote pale walipo, kwa sababu tulipofanya vibaya tulipata simu kutoka sehemu mbalimbali za nchi hii. Kwa nini, ni nini kimewakumba? Tukajaribu kuwaeleza na hatimaye naona sasa tumekaa sawa, tumerudi kwenye leni. Hiyo ni moja. Lakini cha pili, kwa namna ya pekee pia niwashukuru sana wadhamini wetu wakuu, tukianza na SportPesa, Azam, NBC, TTCL na Swahili Water na wengineo wengi. Wamekuwa sehemu kubwa ya mafanikio ya hapa tulipofika kwa kila namna. Tumekunywa maji msimu mzima, tumeweza kusafiri Precision Air, tumesafiri nchi hii kwa kutumia ndege zao za Precision Air. NBC wamefanya kinachotakikana kwenye klabu yetu. SportPesa likewise, TTCL vile vile wamefanya namna hiyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaamini next season watafanya vizuri zaidi kuliko hapa walipofanya. Tunaamini msimu ujao tutakuwa bora zaidi ya msimu huu tulivyokuwa. Kwa nini? Kwa sababu tumegundua wapi tuna mapungufu, tunarekebisha ili tutakaporudi tunarudi kivingine.